Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda nikukumbushe vyakula aina 6 ambao huruhusiwi kabisa kula muda kidogo kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Kwa kwanza tuzungumze hiki chakula cha mwisho ambacho wengi tumezoea, maharage. Maharage ni chakula ambacho tumekuwa tukikitumia sana majumbani kwetu kila wakati. Maharage ili yaweze kuchomwa huko tumboni yanahitaji oksijeni nyingi sana. Ukumbuke kuwa oksijeni inapatikana kwenye damu. Kwa hiyo kama umekula maharage mengi sana, maanake oksijeni badala ya kuenda kwenye via vyako vya uzazi itapelekwa tumboni kwa ajili ya kwenda kuyachoma yale maharage. Sasa ikiwa damu inapelekwa zaidi tumboni na haipelekwi kwenye via vyako vya uzazi, kwa mwanaume uwezekano wa hiyo mashine kusimama unakuwa ni mdogo sana. Sasa utaanza kujiuliza, mbona mashine haisimami, mbona hivi? Kumbe shida ni kwamba umekula chakula ambacho kinahitaji damu nyingi sana ielekee upande ule kuliko kwenye via vyako vya uzazi. Kwa hiyo usile kabisa maharage muda kidogo kabla ya kushiriki tendo la ndoa. Na kwa faida yako pia, ukila maharage unakuta wengi sana tukishakula maharage huwa tunasinzia. Kwa nini huwa tunasinzia? Ni kwa sababu maharage ndio yanahitaji oksijeni nyingi sana kuchomwa. Kwa hiyo mwili badala ya kupeleka damu kichwani huwa unapeleka damu kwenye tumbo. Kwa hiyo kama kichwani damu inakuwa imepungua, maana yake na oksijeni inakuwa imepungua, kitu ambacho kinapelekea tunapata usingizi. Nafikiri umeweza kunielewa. Kwa hiyo maharage sio mazuri kabisa. Lakini kitu kingine ni kahawa. Sio wengi sana wanatumia, lakini kuna baadhi mnatumia. Ndani ya kahawa kuna kitu kinaitwa caffeine. Caffeine inaharibu mzunguko mzuri wa damu. Hivyo kama unakuwa unatumia sana kahawa, inapelekea huku chini mambo yasiwe mazuri sana. Kwa hiyo sio nzuri kutumia kahawa. Lakini vile vile pombe. Sasa hapa nafikiri unaweza ukachanganyikiwa kidogo. Kuna wengine wanakuambia ili mimi niweze kupiga show vizuri ni lazima ninywe pombe. Ni kweli kwa mwanzo huwa inaonekana hivyo, lakini baadaye pombe inaharibu kabisa system zako. Inafika wakati hata hiyo mashine inashindwa kusimama. Kwa nini? Pombe huwa inaenda kuchanganya kwenye damu, inaongeza alcohol level ya damu. Sasa kama damu inakuwa imeongezewa kiasi cha ile pombe, inamaanisha mwili unakuwa busy kuweza kuiregulate ile pombe badala ya kuconcentrate na wewe kushiriki tendo la ndoa. Lakini kwa wale ambao mwanzo mwanzo huwa mnaona vizuri, huwa inatokea kwa sababu pombe huwa ina disturb akili. Akili inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo yale mawazo nini nini vilivyokuwepo vinakuwa viko disturbed, basi unajikuta uko fresh na unaweza kushiriki tendo la ndoa. Lakini ukitumia kwa muda mrefu, pombe inakuja kuwa na athari kwenye mwili wako. Kwa hiyo sio kitu kizuri kutumia pombe. Lakini vile vile sukari. Sukari kama ilivyo maharagwe, sukari inaongeza carbohydrate nyingi kwenye mwili, na carbohydrate inahitaji kuchomwa kwa kutumia nguvu nyingi sana, oksijeni nyingi sana inahitaji kutumika ili kuweza kuichoma hii sukari. Kwa hiyo mwili utakuwa busy kama nilivyoeleza kwenye maharage, vile vile kwenye hii issue ya sukari. Lakini chumvi. Kwanza chumvi yenyewe imetengenezwa na kitu kinaitwa sodium chloride. Sasa haya madini ya sodium yana tabia ya kupunguza kile kiwango cha hisia za mwanaume au mwanamke. Ile testosterone level huwa ina tabia ya kufanyaje? Ya kushuka. Kwa hiyo kama hisia zikishuka, obviously utajikuta unashindwa kushiriki tendo la ndoa. Umefika kweli sehemu ya tukio, lakini unakuta hisia hauna kwa sababu umekula chumvi. Na hii chumvi hasa naizungumzia hapa ni zile, kwa mfano unakula chips afu unaongezea chumvi. Yaani chumvi kabisa ambayo haijapikwa. Ile ni chumvi mbaya sana, usiwe unapenda kula. Na ukizoea kula hiyo kabisa, ile hisia zinashuka zinashuka, kuna wakati unakuta huna tamaa kabisa ya kushiriki tendo la ndoa. Namba moja, nimekuwekea kuwa usile kabisa vyakula vya kukaangwa. Nimeweka mfano chips na vyakula vingine unavyovijua wewe vilivyokaangwa na mafuta mengi. Kama nilivyokuelezea kuhusu maharage, nilivyokuelezea kuhusu sukari, vile vile vyakula vya kukaangwa na vyenyewe vinahitaji nguvu kubwa sana kuvichoma.
Kama vinahitaji nguvu kubwa sana kuvichoma, moja kwa moja mwili utakuwa bize kwa ajili ya kuchoma hivyo vyakula na utaacha kukupelekea pale ambako wewe unahitaji muda huo kuwa. Lakini kitu kingine, vyakula vya kukaanga vina tabia ya kupunguza ile homoni, vinapunguza ile homoni ya kushiriki tendo la ndoa. Iko hivyo. Kwa hiyo kama ukizoea sana kula vyakula hivi vya kukaanga, utajikuta kabisa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa inapungua. Kwa hivi vyakula sita usivitumie kabisa kabla ya kushiriki tendo la ndoa, utakuwa safe. Ukivitumia utaanza kuona mambo yanaanza kulegalega. Sasa baada ya kufahamu vyakula ambavyo hatupaswi kula, vyakula ambavyo unashauriwa kula kabla ya kushiriki tendo la ndoa ni hivi hapa unavyoona hapa. Penda sana kula matunda, penda sana kula mboga mboga, penda sana kunywa maji mengi, penda sana kula pilipili, penda sana kula tangawizi, vitunguu saumu na asali. Hivi vyakula hapa vinakuongezea, vinapandisha kwanza ile level ya hisia, lakini vile vile vinaongeza mzunguko mzuri wa damu. Kama pilipili, tangawizi na vitunguu saumu vinaongeza mzunguko mzuri wa damu. Kumbuka, ili uweze kushiriki tendo vizuri unahitaji kuwa na mzunguko mzuri wa damu. Kwa hivi vitatu hapa huwa vinaongeza sana hisia na kuongeza mzunguko wa damu. Na haya matunda na mboga mboga huwa vina balance zile homoni ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo ukila hivi vitu utaona mambo yako yamekuwa vizuri kabisa na unaweza kushiriki tendo la ndoa bila kuwa na shida yoyote. Nafikiri hapo umeweza kunielewa vizuri. Sasa sio lazima ukala vyote, unaweza ukaamua kutumia baadhi, hata kimoja, viwili, ni wewe kulingana na nafasi yako. Lakini hivi unapaswa kuviepuka vyote. Nafikiri tumeelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.